Yanga anamfunga Simba bao 1-0 kwenye mechi ya Ngao ya Hisani. Leo mashabiki wa Yanga wana furaha kweli kweli. Habari yako?
Safi tu, ni aje?
Safi safi, hongera kwa ushindi.
Shukrani sana.
Unazungumziaje matokeo ambayo mmeyapata leo dhidi ya mtani wako?
Ushindi mzuri, ushindi mzuri. Hakuna mtu ambaye dunia hii ambaye hapendi furaha. Sisi tunapenda furaha. Kwa hiyo tunashukuru Mungu leo ametuambia mtafurahi, tumefurahi.
Unahisi leo umemzidi nini hasa mtani wako ambao ukampachika bao la mapema kabisa?
Mtani wangu nimemdhibiti pale kati pale. Aucho kapiga pasi 1200 360. Hamna mtu ambaye amegusa. Tumemzidi kati tu basi. Ndio tumemzidi pale. Ndio ushindi umepatikana Aucho. Walijua leo naye Aucho ITC yake haijaja. Kumbe Aucho ITC yake ipo. Ndio hicho kitu alichokisahau Simba. Na tuliwaambia Aucho yupo, Bangala yupo, wao wamesahau. Ndio ushindi wetu tulimwenzia pale. Nafikiri mwenyewe umeona Aucho kapiga pasi ngapi? 3362.
Uwezo wa timu yenu sasa hivi unaangalia vipi kwenye ligi kuu itakapoanza?
Nafikiri uwezo wa timu yetu sisi mmoja mmoja wachezaji wako vizuri. Ni kitu kidogo tunachokisubiri tu pale. Yani kama chosema kocha tupewe mwezi mmoja, wiki moja, mbili tatu, tuko vizuri, yani zaidi ya Simba. Yani Simba walikuwa wanatafuta muunganiko wa mchezaji wawili, si wanatafuta muunganiko wa timu. Nafikiri muunganiko wa timu na wachezaji wawili tofauti. Si muunganiko wa timu nafikiri leo umeuona, na muunganiko wa wachezaji wawili umeuona. Simba mpaka leo wanalia na wachezaji wawili, Miquissone, Chama. Simba leo wanalia na Chama pale kati, nafikiri umeona wamepoteana. Angewepo leo Aucho na angewepo leo Chama, ungeona pale Chama anafanya maamuzi yoyote, muda wote anafanya maamuzi. Umeona mbele wanarukaruka kama chura, umeona maji.
Kwa hiyo Chama na Miquissone ni pengo
Watawamisi pengo kubwa sana wasipoangalia mwaka huu kama sio wanne watano. Mwaka huu wasipoangalia kama sio wanne watano, nakupa hiyo. Na mechi zote kwenye ligi nafikiri Ngao Hisani tuna mechi nao mbili, zote tunawapiga.
zote anakupa.
Zote tunawapiga bila ubishi. No kauli ya mzee Mpili, no kauli ya nani, lakini wote tunampiga. Nafikiri Bangala umeona anapiga pasi huku anaangalia huku, Aucho umeona anapiga kisigino anafanya nini? Chama hamna mtu. Chama Miquissone. Golikipa wetu nafikiri umemuona. Ukiambiwa anadaka mpaka mishale nafikiri unajua mishale. Umeona cho anakifanya leo golikipa wetu. Golikipa wetu yuko vizuri zaidi ya Manula. Golikipa wetu yuko vizuri. Sisi tuko vizuri zaidi yao. Kwa hiyo sisi mwaka huu tunachomshukuru Mungu ni kwamba tumeanza vibaya huku klabu bingwa, lakini huku mbele nafikiri tunaenda vizuri, na tumeanza leo kombe letu la kwanza, kombe letu la pili mwisho wa ligi, tuulizane. Basi kicho ndio hicho tu. Na
Kuna mashabiki wa Simba wanazungumza kwamba Yanga huwa anaanza vizuri sana msimu unavyoanza, lakini hapo katikati mambo yanaenda kuwa ndivyo sivyo.
hakuna mara kwanza tulikuwa tunapigwa kitu kizito Yanga kichwani, lakini mwaka huu nafikiri unamuona wachezaji wote hamna maduka wachezaji. Unaona Bangala katokea wapi? Nani yule Juma Shabani katokea wapi? Fiston Mayele, rekodi zao zinajieleza. Lakini mara kwanza ukajua si mchezaji aitwa si nani, wote wale tulikuwa tuwajui tu. Mchezaji katokea Burundi, mchezaji anapiga faulo sana. No. Sisi tuko vizuri zaidi mwaka wachezaji wote unaona waliotokea. Unamjua Makambo mwenyewe. Katoka kule kacheza, kafaulu vizuri, sema tu ugomvi na kocha wake, wameshinda shindana, akaona arudi nyumbani kwa mama yake, Dar es Salaam Tanzania. Tanzania mama yake anaishi wapi? Anaishi Jangwani. Akamwambia mama, mimi nataka maji. Kapewa maji, basi ndio hivyo nafikiri leo umemuona pale. Sisi ndio Yanga na sisi tuna watu. Na watu nafikiri ndio umewaona leo.
Bwana, asante sana.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Bwana, mbona kinyonge sana?
Ndio hivyo, mwenzangu anatamba leo na ana haki ya kutamba.
Leo mlipanga kushinda mbili.
Ni kweli ilikuwa tushinde, lakini imeshindikana. Wenzetu wako vizuri, wamejipanga vizuri, wameshinda. Mimi siwezi kudauti kitu chochote, timu yangu bado haina muunganiko mzuri.
Sasa mbona unaonekana umechoka sana, utafika kweli nyumbani kwa hali hii?
Kaka, hapa nilipo na ninapokaa nitafika, ila nasema kwamba na maumivu makubwa sana sana sana, yani licha ya kufungwa tu na Yanga, lakini bado na maumivu makubwa. Mimi nakaa hapo Buguruni kwa Mnyamani, Lakini nimepingana na mwana Yanga, vitu vyangu vya ndani najua vyote anavichukua.
Vitu vya ndani vyote.
Kuanzia kitanda, godoro, umeona bwana, TV.
Mwanamke je?
Umeona bwana, sasa yani sina namna ya kufanya basi kwa sababu ndio tulishapingiana.
Hadi mwanamke Bwana, mimi nisemee, ukiwa kama mwana Yanga, kama umeweka dau na mshabiki mwenzetu huyu wa Simba, msamee, usichukue kitu na chochote ndani kwake yeye.
Oya wewe unakaa wapi? Unakaa Buza kwa Mpalange au
Kiache, Mwenyezi Mungu atakulipia. Achana na ushabiki, achana naye. Mwenyezi Mungu atakulipia. Achana, usichukue kitu chochote. Msamee tu, Mungu ndo alipa.
Mimi nijitambulishe kwanza. Naitwa Jose Erasto Mbondera. Nimetoka mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo, sehemu moja inaitwa Nyakanazi. Mimi nizungumze tu kuhusu mechi ya leo. Kufungwa huwaga kupo ni kufungwa. Leo kama wanavyojua watu wote tuliokuwemo uwanjani, ni mechi ya watani wa jadi. Wenzetu wametumia nafasi moja tu walioipata, wameitumia na wamefunga goli. Tutaumia kweli, tumeumia kufungwa. Haiwezi kuzoeleka, lakini mwisho wa siku tutazoea. Kama ambavyo na wao wangeumia kama tungewafunga. Sawa. Sasa kwa kuwa wamepata wao tayari ni furaha yao, washangilie. Nimetoka mbali sana Nyakanazi, Biharamulo kule kwa ajili ya mechi hii ya leo ya watani wa jadi. Naipenda sana Simba yangu. Nimekosa matokeo lakini sio mbaya. Matokeo tena tutayapata hata mechi nyingine, maana mechi ipo na ligi ndio inaenda kuanza na ligi ndio imefunguliwa leo na mambo ndio yameanza, mapambano yameonekana. Na kocha Kule nitarudi vizuri sana kwa sababu matokeo nimeyapata ambayo nimeyaijia, maana nilikuja kufuata matokeo lakini matokeo yamepatikana kwa upande wa pili.
Sasa blaza, utarudije kule? Na basi na ndege.
Na washukuru kwa hilo na wapongeza kwa sababu wamepata matokeo na kombe wamechukua. Lakini ligi imeanza brother. Sawa, ligi imeanza. Sawa, kwa kuwa ligi imeanza wasitegemee sana kile ambacho kimetokea uwanjani, kwa sababu naweza nikakwambia kitu kimoja, kwa kama na wewe ulikuwemo umeona. Sawa, wamecheza sana na akili ya refa, wamelalalala sana, lakini mpira hautumiki kwa njia hiyo. Wangetumia uwezo wao. Goalkeeper akipata tu mpira akiguswa kidogo tu analala anasinzia. Sasa huo sio mpira, watumie uwezo wao. Kocha wetu ameona, namwamini sana kocha wetu, ni profesa yule, ni mtaalamu wa mambo yote. Sawa, ameshaona dalili zilizopo. Kwa hiyo atajipanga vizuri sana kuelekea msimu huu.
Yanga leo wamelala sana.
Wamelala sana, wamepoteza muda sana. Mbona tungechomoa haraka tu hilo goli? Tungechomoa. Pasipo kulala tungewafunga hao wasingepata matokeo. Ni hiyo tu brother.
Asante, asante sana.
Nashukuru sana brother.
Mimi kikubwa niwaambie tu kwamba ili kombe
Tulia bana.
Niambie ndugu.
Fresh.
Mechi leo mmeshinda.
Yeah, tunashukuru Mungu.
Unazungumziaje hali mpaka mtani wako unamtandika kibao kimoja hapo?
Mtani ndio hivyo yani, kwa mtani kwangu ana uwezo, inajulikana hilo. Kutokana na figisu figisu tu, bebwa bebwa marefa na makocha nani marefa ndio hivyo wanabebwa bebwa, lakini kwamba mimi mtani haniwezi kabisa. Mimi kikosi changu kilichopo yani kwamba haniwezi kabisa yani, mataanzaje yani? Yeah.
Kitu gani ambacho umemzidi mtani wako leo ambacho
kila kitu yani, kila kitu kimchezo, wachezaji, kila kitu nimemchezi kimpira, kila kitu fitness, kila kitu yani nimemzidi mimi.
Mashabiki. Yeah. Hata uwepo wa Juma Mayele na yule Mganda labda itakuwa ndio imesababisha leo Yanga mchezo kuwa rahisi kwao.
No, hata angecheza Ninja leo, angecheza yani kwamba vipi, yani kwamba leo yani kwamba Simba yani hana uwezo wa kunifunga mimi popote duniani, yani kwamba mimi ndo mimi ndo baba lake, baba la baba, yani Simba haniwezi. Mimi ndo chawa Yanga, wananiita chawa.
Asante.
Najua.
Asante.
Pole sana.